Na Yesu asifiwe. Ninakusalimia kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai, popote ulipo, uliye bara la Ulaya, bara la Amerika na popote ulipo ulimwenguni. Ni mimi Pastor Musa Kilamba, ninakuletea neno la Mungu linaloleta uzima na uelewa kwamba tunayo safari ya kwenda mbinguni. Usitoke hapo katika nani channel yako hapo tunapoenda kujikumbusha neno hili. Kichwa cha somo kinasema ya kwamba siku ya Bwana iliyo kuu i karibu sana, i karibu sana. Biblia inasema Sefania sura ya kwanza mstari wa 14, Biblia inasema mpaka ule wa 17, hiyo siku ya Bwana iliyo kuu i karibu sana, nayo inafanya haraka sana. Siku ile ni siku ya ghadhabu na giza la utusi utusi. Ule mstari wa 17 inasema, akasema kwamba naam, nitamletea mwanadamu atendaye dhambi, fedha na dhahabu haitaweza kumwokoa. Nisikilize mtu wa Mungu, Yesu anasema kitabu kile cha Sefania sura ile ya kwanza 14 hadi 17, anasema siku ya Bwana iliyo kuu i karibu sana, nayo inafanya haraka sana. Na siku ile inasema kwamba kutokuwepo na ghadhabu, naam nitamletea ghadhabu na dhiki mwanadamu ile atendaye dhambi. Na Mungu anasema ya kwamba fedha na dhahabu haitaweza kuokoa maisha ya mwanadamu, haitaweza kuokoa ile siku. Nataka niseme mtu wa Mungu, ni heri ukakaa vizuri na Mungu. Wewe unayenitazama popote ulipo, na wewe ambao hujaokoka, ni heri ukaokoka. Wewe uliyerudi nyuma, tengeneza leo. Mwanaume Yesu anakuja, yuko njiani, yuko mlangoni, anabisha mlango, analitaarifu kanisa, anautaarifu ulimwengu ya kwamba yuaja mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo kulinyakua kanisa. Ole wako yule atendaye dhambi. Tunasema wakati wa kuokoka ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Anataka nikuambie kuna watu wengine kwa sababu ya kiburi cha mali anasema kwa mimi siwezi kuokoka kwa sababu una mali. Unasema mimi siwezi kuokoka kwa sababu unajivunia uzuri wako. Inawezekana unasema huwezi kuokoka kwa sababu ya dini yako fulani umeshikilia. Nataka nikwambie siku inakuja. Biblia inasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba huyu ni Kristo mwana wa Mungu. Nataka niseme mtu wa Mungu anayetazama, acha kujichanganya. Hizi ni siku za mwisho. Hali mbaya duniani, hali mbaya kwenye makanisa, hali mbaya kwenye familia, hali mbaya kwenye mataasisi, hali mbaya kwenye makampuni, hali mbaya katika kila eneo. Tunamhitaji Yesu. Huu ni wakati wa kukimbilia kwa Yesu, na Yesu anabisha mlango, anasema siku ya Bwana iliyo kuu i karibu sana, nayo inafanya haraka kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma. Wanadamu walipoendelea kutenda dhambi, walikuja wakangarikishwa kwa moto, wakateketezwa kwa moto. Na Mungu amesema, ameahidi kizazi hiki cha siku za mwisho kimewekewa akiba kwa ajili ya moto wa milele. Ole wako wewe ambaye unaendelea kutenda dhambi. Inawezekana Mungu amekuonya mara nyingi, wakati mwingine amekuonya Mungu uliumwa kama ututi, lengo la kubwa Mungu alitaka utengeneze, alitaka uokoke. Wakati mwingine Mungu alikuonya, ulinusurika kupata ajali, na lengo la kubwa Mungu alitaka utengeneze. Mungu anazungumza kwa matukio. Wakati mwingine Mungu ulinusurika na corona, ili lengo kuu Mungu alitaka utengeneze. Nimekuja hapa kusema na wewe, wewe unayenitazama, geuka leo, mwamini Yesu, wewe ambaye hujaokoka, na wewe uliyerudi nyuma, tengeneza leo. Nataka nikwambie mwanaume, Yesu anakuja, siku ya Bwana hii karibu sana, hii karibu sana, nayo inafanya haraka, inafanya haraka, inafanya haraka. Leo watu wamekuwa na kiburi cha uzima, wakikemewa wanakataa. Siku za mwisho Biblia inasema watu watakuwa ni wakali, wenye kiburi, watakataa kuonywa. Ndio maana leo kweli ya Mungu inapingwa sana. Ukionekana mtumishi wa Mungu unahubiri kweli, utashambuliwa vikali mno. Lakini kwa hapa niseme ya kwamba Yesu anarudi, anakuja, na dunia itakunjwa kama karatasi na itachoma moto, itachoma moto. Na ole wako utendaye dhambi, roho itendayo dhambi ndio itakayohukumiwa ile siku. Geuka leo, Yesu bado anakupenda. Yuaja mwana wa Adamu. Ole wako mtumishi mwenzangu unayemchezea Mungu vibaya, Unaendelea kujivuruga kutenda dhambi, uovu wa kila, unaenda kwenye dini yako lakini bado ni mlevi, bado ni mzinzi, bado ni mzinifu, bado unajivuruga, unajichanganya. Ujue kwamba Yesu anakuja, itakuwa ni kufumba na kufumbua. Hata kukuta uko hali gani. Geuka leo. Yesu anakuhitaji na Yesu anakupenda. Share ujumbe na watu wengine. Ni mimi Pastor Musa Kilamba. Amen, amen.